Taarifa mbalimbali za michezo ambazo tumeziandaa kwa siku ya leo kupitia namba 10 ya TVE na timu nzima tuko kamili hapa kuhakikisha kwamba tunakupeleka hadi 9 kamili alasiri. Fatuma Likwata niko hapa, nimeungana na Tigana Lukinja mpwa wangu pamoja na Wilson Oruma mzee wa Jambia wako mtiifu. Ndugu yangu na utiifu mwingi sana mzee wa Jambia.
Naam. Kabisa.
Yeah, uko salama eh?
Ah, niko salama salmini.
Umesalimika eh?
Salama salmini.
Katika ule mkumbo haupo.
Niko salama salmini.
Mpwa wangu vipi?
Naam, bukheri wa afya.
Buheri wa afya.
Naam, na alhamdulillah.
Tunasema alhamdulillah, kila kitu kipo katika mstari wake.
Naam,
Na mimi niko sawa alhamdulillah, napumua.
naam,
Sawa, taarifa ni nyingi sana ambazo tumekuandalia, lakini bodi ya ligi yatoa tamko kuhusiana na kuhairishwa kwa mchezo na yale madai ya Yanga kupeleka kesi katika mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS. Imekaaje hiyo? Mwenyekiti wa kamati ya ligi Steven Mguto atakuja hapa kuzungumza nini ambacho kimefikiwa na nini ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kutokana na sakata hilo. Lakini katika Kick Off 2 tutatazama umoja wa chama cha tenisi wachezaji wa kulipwa PTPA ambacho kimefungua kesi dhidi ya shirikisho la tenisi duniani, na sababu kubwa ikitajwa kwamba kuwepo kwa mashindano mengi ambayo yanapelekea majeraha makubwa kwa wachezaji. Imekaje hiyo? Kick Off 2 ina majibu zaidi. Kick Off 3 kama kawaida ni taarifa za magazeti mbalimbali ya michezo iko hapa, lakini katika review tuta review mchezo mmoja wa ligi ya soka ya wanawake Tanzania Bara ambapo hapo jana kulikuwa na Kariakoo Derby baada ya kukimbiana huku kwa upande wa wanaume mpwa. Sasa jana dada zao walikutana, wamekata mzizi wa fitna na Yanga Princess ya Edna Lema ikitakata ikiwatandika Simba Queens bao 1-0, Mukandayisenga akiwakanda Simba eh?
naam. Wamekata mzizi wa fitna. Mukandayisenga Jeanine Mukandayisenga.
Mukandayisenga akiwakanda Simba katika mchezo huo wa mwendelezo wa ligi ya soka ya wanawake hapa nyumbani Tanzania. Profile zipo, bila kusahau preview, tutatazama michezo ambayo inatarajia kupigwa kwa hapo baadaye. Timu nzima tumekamilika na moja kwa moja tuanze kuitazama Kick Off Fun, tukimulika kile ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya bodi ya ligi kupitia kwa mwenyekiti wake Steven Mguto. Amesema yeye anachofahamu, Yanga kwanza wana historia ya kupeleka kesi CAS, wanafahamu kwamba wanajua utaratibu, lakini kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa Young Africans wakidai pointi zao 3 na ushindi wa magoli 3 baada ya Simba kususia kucheza mchezo huo. Kabla sisi hapa hatujajadili kwa kina zaidi, tusikilize kile ambacho amekizungumza.
Wewe umefanya hiki, faini yako hii. Wewe umefanya hiki, unashushwa. Ndio maana tunasumbuka, unaona tunakaa vikao hapa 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 kwa sababu ya hizo, kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi, ilikuwa ni kitu straightforward kwamba wewe umefanya hiki, faini yako hii, wewe umefanya hiki, unashushwa daraja. Ingekuwa rahisi, lakini piga picha, umeishusha Yanga, umeishusha Simba, hebu piga picha. Lakini ni kutokana tumekuwa na malezi mabaya tangu huko nyuma. Unaona, sasa ni tatizo kubwa kurekebisha mambo sasa hivi. Tatizo kubwa sana. Unaona, mtoto anakuwa tu unamfundisha kuongea matusi. Unaona, sasa kuja kumrekebisha yeye atajua kwamba tangu nimezaliwa mimi najua hili sio ni neno tu la kawaida. Uje ulirudishe itakuwa ngumu. Kwamba wewe unaposema kwamba Simba kagomea, tunataka tukuelimishe Simba kama aligomea au hakugomea. Pia tunataka tukuelimishe Yanga ana haki ya kudai point 3 au hakudai. Sasa haya ndio mambo ambayo huwezi ukakurupuka ukaja ukasema hiki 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 hiki, kwa ina utaratibu wake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunasema kwamba hekima na busara ni lazima zitumike. Sheria, kanuni ipo kweli, lakini ni lazima pia utumie hekima na busara. Sasa huyo asiyetaka kutumia hekima au busara, kusema kweli huyo hayuko all out kutatua hili tatizo. Nia yake ni ku create commotion ambayo haitakuwa na maana yoyote.
Hebu niambie kama leo hivi nani hii unasema kwamba huyo labda zinaombeana hizi timu mmoja ashushwe daraja, and then napata faida gani? Kasi kuizungumza tu kasi ni rahisi, lakini kasi ina taratibu zake. Lakini kwa sababu wenzetu walishawahi kwenda kasi kwa swala la Morrison, sina shaka wanajua hizo taratibu na watazipitia hizo taratibu na nini. Kwa hiyo kama wanaenda kasi, huwezi kumkataza mtu. Kubwa sisi ni kuja kujibu kama tutaitwa na kasi kwenda kujibu, na tunayo na wakati huo kama wakati tumeshafanya maamuzi yetu, tapeleka maamuzi yetu kwamba hii ilikuwa ni hivi. Lakini kama wanaenda kazi sasa hivi ambapo hatujasema kwamba hii imeamuliwa vipi, itakuwa ni kitu kichekesho. Lakini labda wanaweza kuwa, kwa sababu hii timu tajiri, wanaweza kwenda kasi kiasi cha kwenda tu wagonge kasi hodi, tunauliza kuna jambo moja mbili tatu, utaratibu wake ni nini. Anaweza kuwa mtu kaenda kwa hii, halafu akaja akangoja kwamba anatungojea sisi tufanye maamuzi, ndio halafu arudi tena kasi. Sijui, lakini sitaki kuamini kwamba wamehangaika hivyo, wanahangaika hivyo kwa kitu ambacho kinaweza kikamalizwa hapa. Ya, naamini kabisa hili jambo linaweza likamalizwa hapa, labda upande mmoja uwe kichwa ngumu.
Ni mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto akizungumzia kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika sakata hilo ambalo bado Young Africans hawajatoa tamko baada ya kutoa tamko la mwisho wakisema kwamba wao hawapo tayari kucheza mechi hiyo, lakini pia wakidai pointi zao tatu pamoja na ushindi wa magoli matatu, pia wakiwa hawana imani na bodi ya usimamizi, kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi kuu, ikiwataka viongozi wote waliopo katika kamati hiyo wajiuzuru.
Ndio maana tunasumbuka, unaona tunakaa.
Kuna kitu ambacho amekizungumza hapo Tigana, umemsikia kwa uzuri kabisa.
Naam. Naam, mzee wangu.
Kanuni zipo, taratibu zipo, ameomba watumie busara na hekima. Kama kanuni zipo, taratibu zipo, kwa nini busara na hekima ambazo haziongozi, sio mwongozo wa kuongoza ligi na football kwa ujumla iapply wakati kanuni na taratibu zipo?
Yes, kama nimemwelewa sawia ni kwenye kufanya maamuzi. Busara zikuongoze kufanya maamuzi yenye hekima na busara, yaani zikuongoze utashi kuelewa ili hichi kitu na complain nini na faili wapi, ndio naamini amekisemea hapo. Katika maamuzi yote yatakayokalishwa chini, wawe upande wa kasi, wawe upande wa bodi, kamati itadili na kanuni zinasemaje. Katika haraka haraka ukiangalia bodi ana kosa lake, Simba ana kosa lake, Young Africans ana kosa lake kwenye sakata hili. Sasa kosa la nani limetangulia na mamlaka zinasemeje ni kitu ambacho kitakwenda kuhitimishwa wakati wanalitatua hili. Alichokisema hapa, busara zitumike kwenye kuharakisha kulifungua kuwa la kimataifa. Unapo appeal kasi au unapopeleka shtaka kasi, upo kwenye level ya kimataifa, kana kwamba ndani domestically umeshindwa kusolve. Na hili swala ukilichunguza kwa kina, sio la kuharakisha kwenda kasi, kwa sababu chombo cha ndani bado kwanza kijatoa majibu yake moja kwa moja. Alafu kwa asili ya tatizo lenyewe ni swala ambalo unaliona linasovika tu ndani kwa taratibu zote, yani kwa swala zima. Katika hali ya kawaida, kama utaanza kupangua kesi moja moja, utafika kwamba Simba kutokufanya mazoezi inapoteza point, haipotezi point. Yani kutokufanya mazoezi katika hicho kiwanja ambacho ulipaswa kufanya mazoezi inaingia moja kwa moja kwenye kanuni za kutoa pointi, unakuta haingii hivyo. Kwenye logistics za mchezo, timu imefika ili ipewe pointi, imekabidhi orodha yake ya siku hiyo, tunasema team sheet, imekaguliwa, imesubiriwa. Kwa nini leo zinaenda kuombwa pointi 3? Yani kwa nini kinachoenda ni kuombwa, tunaomba pointi 3? Kwa hiyo kuna taratibu zake. Kwa hiyo katika kulipitia hili ninaamini chombo cha ndani kinaweza kabla ya kasi.
Wilson, ukimsikiliza vizuri Mguto amezungumza hapo kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Huoni hizi busara na hekima ambazo anataka ziendelee kutumika ni kuendelea kulea tatizo ambalo limetufikisha hapa tulipo?
Ya, Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na kuna nyingine wanasema mbwa ukimchekea sana unaweza kuingia naye msikitini. Is it?
Yes.
Yeah, so hiyo yote ni misemo, na of course kwa namna moja ama nyingine busara ni muhimu. Sio? Busara ni muhimu, lakini kama ambavyo ilivyo jambo lingine lolote linaweza kuwa na pande mbili. Sawa? Inaweza kuwa na pande positive, inaweza kuwa na pande negative. Is it? Kwa sababu kwa mfano katika mazingira ya mpira wetu yalivyo, hakuna mtu ambaye anakataa kwamba football ya nchi imegawanyika kwenye pande mbili, pande kuu mbili. Na inapokuja kwamba kanuni ime conclude kwamba timu baada ya kufanya haya iliyofanya inapaswa kushuka daraja, wote tunajua mazingira. Yaani kama imefikia kanuni inasema hivi, na hizi ukubwa wa hizi timu zilivyo kitaasisi na kinchi kwa ujumla wake, inafika hatua kanuni inazungumza bana, timu fulani inatakiwa kushuka daraja. Nafikiri viongozi wa TFF, viongozi wa board watajiweka kwenye mazingira magumu sana. Kwa mfano, msimu ule wa 2000 ilikuwa ni 2011, is it? Wakati Yanga anafanya ile walk off baada ya mechi kubadilishwa muda kutoka saa 11 2021, si ndio?
2021.
2021 wakati Yanga anagomea mechi kwa sababu tu muda wa mchezo umebadilika kutoka saa 1, kutoka saa 11 mechi imekwenda saa 1, is it? Na Yanga walikwenda kiwanjani, si ndio? Walikwenda kiwanjani wakaondoka. Sasa kama issue tulikuwa ni kubaki kufuata kanuni na taratibu zinavyozungumzwa, manake kwa wakati ule kanuni ilikuwa inasema unashushwa madaraja mawili, sio? Manake Yanga ingeweza kushushwa madaraja mawili, lakini hawakwenda kwenye kanuni, si ndio? Wakaenda kwenye busara. Busara inatuongozaje kwenye hili?
Ndio maana narudi pale pale Wilson Oruma, badala ya kufuata kanuni inasema vipi, tukaamua kutumia busara. Huoni kwamba hizi busara ndizo ambazo zinatufikisha hapa tulipo? Simba na Yanga wanajiona kwamba wao ni wakubwa kuliko bodi ya ligi, kuliko TFF. Wanafanya vile ambavyo wanafanya, wanavyojisikia kufanya, wakitegemea kwamba busara na hekima zitatumika, kama ambavyo ametumia msemo mzuri sana kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Huoni kwamba umefika muda sasa wa kuacha kutumia busara na hekima na kuapply kanuni na taratibu zinavyotaka?
Kwa bahati mbaya hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya lolote kuhusiana na hilo. Yaani kutumia busara when it comes kwenye Simba na Yanga, kwa bahati mbaya
Kutumia kanuni.
kutumia kanuni tu, si ndio? Na kuacha kutumia busara when it comes kwenye Simba na Yanga. Kwa bahati mbaya huyo mtu ambaye anaweza kufanya hivyo hayupo. Kwa mfano, unajua sasa hivi tuliko Egypt kule kwenye Cairo Derby, baada ya kila kitu, maana kanuni inazungumza Ahly anyang'anywe alama 3 na goli 3, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa namna ambavyo jambo lilivyo mpaka sasa, unajua Ahly amegomea kucheza ligi kabisa, amegoma kucheza ligi na anafikiria kuanza kwenda kucheza ligi kwenye nchi nyingine
Na bodi ya ligi na inaweweseka ya huko Misri inaweweseka, lakini maamuzi yameshafanyika kwa kuzingatia kanuni na sheria.
sana. Yes, yani sasa maamuzi yameshafanyika kwa kuzingatia kanuni na sheria, sawa. Angalia sasa impact yake. Impact yake ni kwamba kuna uwezekano ligi ya Egypt msimu huu isimalizike. Why? Kwa sababu Ahly amegomea kucheza ligi. Umeona?
Lakini kanuni zipo, yani kama
Kwa mfano tuki refer reference ya 2021, bahati nzuri kwenye seti mimi na Abisai tulikuwa uwanjani, yes, tukiwa tunatakiwa matangazo live, ndio ile scenario inatokea.
Kiwanjani, yes. Kwa ajili ya matangazo. Yeah.
Walichokiwini ili taratibu za mchezo zisiwe zimehesabika, Kwa kushirikiana pande husika ni kutokuripoti kwa waamuzi. Yaani waamuzi walitangulia kufichwa. Baada ya ile scenario taarifa imetoka, ili mechi isihesabike kucheza kwa sababu hizi kanuni.
Hiyo sasa ni katika kurescue ni kwa mfano kama ilivyofanyika kwenye wakati huu, si ndio?
Yes, situation kwenye hii dabi. Yeah.
Kwamba kuahirisha mchezo hata waamuzi wasiende kwa ajili ya kuikagua timu ambayo itakuwa kiwanjani.
Wasi display.
Nadhani imefika sasa wakati kwa bodi ya ligi na TFF kufanya maamuzi kulingana na kanuni.
Huwezi kufanya, Fatuma.
Sasa kwa nini wasifanye?
You can never, huwezi.
Yaani kwa nini wasifanye? Basi wao ndo tatizo, wasilalamike.
Hata ukiingia wewe leo hii, achana hawa ambao wako kwenye bodi ya ligi na TFF. Hata ukiingia wewe sasa hivi.
Basi wasilalamike kwamba wana mambo ya kitoto, wana mambo ya nini, wakati tatizo ni wao wenyewe. Kwa nini wasisimamie kanuni na sheria na taratibu?
Sasa
Siku moja pokonya pointi Simba, pokonya pointi Yanga, uone kama utafanya tena.
achana na kupokonya, kanuni inasema ishushe daraja.
Shusha daraja kabisa, shusha daraja, uone kama utafanya vitu hivyo.
Wewe unayezungumza hapo hauko tayari timu yako ishuke daraja.
Kwa nini isishushwe?
Wewe unayezungumza hapo hauko tayari timu yako ishuke daraja.
Kwa nini isishushwe? Kwa nini isishushwe?
Uko tayari timu yako ishuke daraja?
Niko tayari, mimi timu yangu. Na Mungu yangu iko pale, haina kosa, haina hatia.
Mbona unakimbilia Namungo?
Ndio timu yangu. Timu yangu mimi.
Mbona unakimbilia Namungo?
Na Mungu ni timu yangu, lakini kuendelea kusema kwamba eti ndio timu yangu wewe.
Mbona unakimbilia Namungo? Unaruhusu mimi nitaje timu yako? Maana timu yako sio Namungo.
Sasa wewe unaweza kusema yoyote, taja. Yaani it's not a big deal to me kwa sababu
Umeona sasa ilivyo kwa rahisi kusema mimi timu yangu Namungo ishuke daraja, lakini timu yako ambayo mimi naijua, wewe mwenyewe hauko tayari ishuke daraja.
wewe unajua mimi timu yangu nini? Timu yangu ipi?
Mimi naijua timu yako.
Yaani unajua timu yako wakati mimi nakutajia timu ambayo na Mungu.
Timu yako wewe mimi naijua. Umeona hapo ulipohama ukasema na umezungumza kiwepesi. Mimi niko tayari timu yangu Namungo ishuke daraja.
Timu yangu na Mungu ikiwa na makosa ishushe daraja.
Timu yako sasa hiyo yenyewe.
Yaani timu yake
Huko
Itaje.
Namungo ishuke daraja afu anaipenda kwa dhati ibaki.
Timu yangu ya moyoni kama ina makosa ishushe daraja.
ndo sasa ticha uone urahisi na ugumu wa jambo lenyewe.
Kanuni na taratibu zitumike, zifuatwe. Lakini hivi mwisho wa siku tunamsikia Mguto hapa anakuwa kama analalamika kwamba inawezekana ili tatizo wao wenyewe kama bodi ya ligi kama TFF wamekuwa wakilea, si ndivyo? Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba wanakiri, wana confess kwamba hapa tulipo ni kutokana na sisi wenyewe.
Yaani
Na ndio maana akazungumza hapo kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Lakini tangu siku ya kwanza kama Simba wanakiuka kanuni, kama Yanga wanakiuka kanuni, fuata katika mwongozo. Kanuni zinasemaje? Shusha daraja, pokonya pointi 3. Yuva alishushwa daraja.
Skendo yao ilikuwa kubwa ya tofauti.
Sawa, Sokoli sawa, lakini kanuni na taratibu zilifuatwa.
Sawa. Kwa Tanzania ili kufikia maamuzi hayo inahitaji aliyoko pale kwenye chombo asiwe na roho kama za kwetu, awe na roho ya chuma kufanya maamuzi mazito kama hayo.
Sasa hii roho ya pepetu pepetu, nipende nikupende, sijui busara ndio natufikisha hapa, alafu tunalalamika.
Kwa yes,
Kila siku tunalalamika hapa.
Sasa huo ndo upande negative.
Simba na Yanga zimekuwa kubwa kuliko bodi ya ligi na TFF.
Pale mwanzo nilikwambia kwenye hii kutumia busara iko na negative side, iko na positive side. Sasa negative side ndio hiyo unayozungumza. Sawa? Kwamba sasa inatufikisha hatua mbwa unaingia naye msikitini. Sio?
Ndio.
Kwa sababu hivi vitu Simba na Yanga hawafanyi kwa bahati mbaya. Si ndio? Hawafanyi kwa bahati mbaya.
Sasa si wanadeka.
Wanajua exit wanaijua. Yaani yes, yani tobo wanaijua.
Wanadeka.
Yani sehemu ya kutokea wanaijua. Hawafanyi kwa bahati mbaya.
Kwa wanafanya makusudi, wanatunishana misuli.
Na ndio nikasema yes, na ndio nikasema mwisho wa siku hayuko mtu, labda sisi wote hapa tufe wazaliwe upya watu wengine. Yaani sisi hapa wote, yaani kizazi hiki ambacho tuko sasa hivi tunaishi, wote tufe. Halafu kije kizazi kingine ndo wanaweza kufanya hayo ambayo wewe una, lakini kwa sasa kwa hali ilivyo hayuko mtu anaweza kufanya hivyo. Hayuko.
Yaani ndio najiuliza ugumu uko wapi wa hizi timu zetu kushinda kuadhibiwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu mpwa.
Hayupo.
Yaani kwa afu baadaye tunakuja kulalamika. Yaani tunalalamika kwamba Simba Yanga kubwa kuliko bodi ya ligi TFF. Kwa nini tusi apply kanuni? Kwa sasa kulikuwa na haja gani ya kuwepo kanuni? Kulikuwa na haja gani ya kuwepo kwa kanuni kama tunatumia busara na hekima katika kuamua maamuzi ambayo yapo kikanuni?
yes, kanu. Kwenye sakata kama hili likirudi kikanuni, bodi ndio mwenye lawama za moja kwa moja.
Akubali wawajibike kwamba sisi ndio tuna makosa, Tulikosea hapa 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 hapa.
Yes, bodi makosa yake yako wazi kwamba wao ndo wali-issue waraka wa kusimamisha mechi. So waliandika wao, wakati kwenye kanuni zao hakuna kanuni inayosimama kwamba mechi inaweza kuahirishwa kwa away team kukosa fursa ya kufanya mazoezi
Sasa wao unajua bodi walichokisema kwamba hapo yes, na chip in kwamba kulingana na ripoti ya mechi commissioner, si ndio?
Subiri kwanza, una chip in?
Kulingana na ripoti ya mechi commissioner amezungumza kwamba kuna insecurity, si ndio?
sababu za kiusalama.
Kuna sababu za kiusalama, si ndio? Sababu za kiusalama ambazo zinapelekea kwenye kanuni. Kanuni inazungumza kama kuna jambo la dharura, si ndio? Bodi wanao haki ya kuweza kuahirisha mchezo.
Sawa.
So sababu za kiusalama kwa bodi zimekwenda kama ni jambo la dharura ambacho kikanuni ipo kabisa kwenye kanuni.
Sawa Wilson, acha tumsikilize Tigana kwa nini anasema kwamba bodi ya ligi wanawajibika moja kwa moja.
Yeah.
Yes, kwa sababu ukizirifaa zile kanuni ambazo zipo imeonyesha hiyo kuhusiana na yani tatizo la msingi la hoja ya Simba kuto kufanya mazoezi katika uwanja husika. Ile imefafanuliwa kwa timu isiyofanya mazoezi, faini na nini, haijagusa kwenye kuahirishwa mchezo. Mchezo ulipaswa kuwepo. Sasa kinachoingia hapa ni kubadili hati ya mashtaka kuja kwenye kwamba hakukuwa na usalama. Sijui kama naeleweka.
Kwa hiyo wamebadilishwa sasa.
Imebadilishwa mashtaka kwamba yes, na ambayo sasa ikija hii shtaka la hakukuwa na usalama ina kanuni ambayo inambeba.
Imetafutiwa sababu nyingine.
Kama hakuna sababu za usalama basi mechi isichezwe.
Yeah.
Hii hapa kanuni inakubeba.
Na nimesikia pia taarifa zingine sio kwamba kulikuwa na viashiria vya rushwa, sababu zimekuwa zikiongezeka kila siku zinavyozidi kusonga mbele.
Yes.
Sasa hizo ni za watu.
Subiri, subiri kwanza Wilson Oruma. Mimi nasema taarifa ambazo zipo yani.
Kifupi mechi ilikuwa imeharibika kwa staili nyingi. Vitu vingi vinatajwa, lakini hiyo ya rushwa imeshindwa kuthibitika. Imeshindwa kuthibitika, na rushwa ilikuwa inamwelekezea nani haijulikani, ila imetajwa, imezungumzwa zungumzwa, lakini haijakuwa directed kwamba rushwa kuna timu tatu, si ndivyo?
Haijulikani.
Yeah.
Timu ya waamuzi, timu ya kwanza, timu ya pili, si ndivyo?
Yeah, yes.
Rushwa ilikuwa inatoka kwa nani kwenda kwa nani, vitu ambavyo havijazungumzwa.
Nani?
Imetajwa tu kwa ujumla wake, kuna viashiria na inawezekana vyanzo vilivyotaja sio official, kwa sababu naona kama waraka huu bodi waliuruka.
Ndio maana pale nikachepu nikumwambia Fatuma hizo ni taarifa tu za mtandaoni.
Yes,
Za mtaani.
za mtaani.
Yes, taarifa za mtaani.
Maana kunakuwa na taarifa. Sasa uone kwamba haya mazingira yanatengenezwa na wao wenyewe. Kwa nini wasitoe taarifa kwamba uchunguzi mpaka leo hii haujakamilika? Tangu tarehe 8 mpaka leo tarehe 19.
Tuliwahi fanya interview na Mzee MGUTO akasema na akatupa principles za kipolisi kuhusiana na kutokwenda na jambo speed. Otherwise alikuwa anajidefend katika upande wao, lakini alituambia tena, alituuliza kwenye platform yetu nyingine, ukiwa na taaluma ya uchunguzi katika taasisi za polisi na nini, huwezi kuliendea jambo kwa haraka.
Sasa kwa mantiki hiyo tunaweza tukashuhudia dabi ya 2024 25 ikipigwa 25 26. Maana si uchunguzi bado unaendelea, hatujui uchunguzi utachukua muda gani kukamilika. Wilson.
Dabi itachezwa kabla msimu hujamalizika. Yeah. Yaani hizo kama kuna uchunguzi unafanyika, tarehe ya mchezo, kila kitu. Yaani uhakika ni kwamba mechi hii itachezwa kabla ya msimu huu kumalizika. Yeah, that's for sure.
Sawa.
Mechi itachezwa.
Mechi itachezwa mpaka uchunguzi utakapokamilika, ingawa hatujui utakamilika lini.
Yeah. Vyote, yani vyote vitaingia hapo, uchunguzi utakamilika, tarehe ya mchezo itapangwa, na hivyo vyote vitafanyika kabla ya msimu huu haujamalizika.
Sawa, kupitia sakata hili Tigana, umejifunza nini? Yaani umepata taswira gani kuhusiana na soka letu la Tanzania?
Nimepata ukubwa hivi vilabu vya Kariakoo kwenye maamuzi, na swali hili lilikuwa vile simple. Suppose Kiburi angeleta Lipuli ndugu yangu na Njombe mji, tusingekuwa huku tuliko leo, tuna wiki ya pili, maamuzi angeshatoka muda mrefu sana. Kwa hiyo nimeona nguvu ya hivi vilabu viwili kwenye maamuzi, kwenye mamlaka za kimaamuzi. Yes. Na hapo bado safari hawajatuambia. Sisi wengine huwa tuna bahati, ukitoka huku jioni umeshamaliza shughuli zako, vile vijiwe vyetu vya gahawa sasa hivi kwenye futari na nini, mna share moment, unaweza ukawa na mtu wa ndani akwambia bwana tulipata kimemo, umenielewa? Kwa hiyo likawa juu yetu. Na wewe sometimes unavishwa uhusika kwamba sasa what happened, Kama kimemo labda kimetoka paneli hii, unasemaje? Wewe ungefanyaje? Ungelikuwa wewe.
Ingekuwa ni wewe,
Mwisho wa siku tuna wewe unapiga futari unaondoka. Unani unakubali kwamba ningekuwa ni mimi. Lakini jambo hili linavyoenda linaenda kwa uhuru wa mamlaka husika, lakini hatuwezi kupinga kusema kwamba mamlaka husika hususan bodi kuna eneo wamechelea kwa kutokuwa majasiri kwenye maamuzi. Hilo ndo liko open kutoka kwangu.
Wilson?
Kama alivyosema Ticha Tigana lakini.
Wewe acha usamjo.
Usamjua vipi sasa?
Hebu acha usamjo Samjo.
Yaani mimi nimeunga mkono hoja ya Ticha Tigana.
Au umeunga mkono nini ndugu yangu? Eh?
Kama alichozungumza,
Wakati Tigana anazungumza, wewe mdomo wako ulikuwa unacheza cheza kwamba kuna kitu unataka kuzungumza. Tomboka. Eh?
hapana. Ndio maana nikasema siko mbali sana kama ambavyo kitu ambacho amezungumza Ticha Tigana kwamba Fatma, wote hapa tunapenda miongozo na kanuni ambazo vilabu vinajitungia wao wenyewe, si ndio?
Ndio.
Mwisho wa siku zije zifanye kazi, umeelewa? Lakini lazima tujue tu kwamba ni jambo la hakika, ni jambo la hakika kwamba miongozo na kanuni yetu, si ndio, inazidiwa na Simba na Yanga. Miongozo, yani hakuna kanuni au mwongozo ambao uko chini ya Simba na Yanga. Hii ni exceptional. Hii ni exceptional. Hata wewe ambaye sasa hivi uko nje hapo unasema bwana, mimi natamani kanuni na miongozo ifuatwe kama Yanga shushu daraja, kama Simba.
Nikiingia
Hiyo unazungumza ukiwa hapo.
Kwa hiyo nikifika pale mentality yote inabadilika.
Ukiwa so it's not the issue ya mentality. Yaani mazingira tu ambayo unakutana nayo kwenye kuamua kuhusiana hivi na hizi timu mbili.
Yanakubadilisha. Kwa hiyo weledi tunawacha nje.
Tunazungumza hapa kwamba 2011
21.
21.
2021, si ndio? Bodi ya ligi ilibidi isipeleke timu ya waamuzi ili taratibu zingine ambazo zitakuja kufikia timu kunyang'anywa point tusifike huko.
Tena umekumbusha kisa kizuri Mpwa, sio isipeleke. Waamuzi walikuwepo, mimi nilikuwa nishapishana nao kwenye corridor mara mbili tatu mule, lakini incidents ilivyotokea watu wanajua sasa kanuni itahama kutoka kwenye walkover ile ambayo ina adhabu nyingine ya kukimbia mchezo ukiwa umeshakaguliwa, kuanzia zile karatasi na watu umejua tena kwa kufichwa, baba uniform wakapotea mitini.
Wapo. Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi na bwana na ndugu yangu tukakaa, mwisho wa siku gemu haikuwepo.
Kiukweli sisi timu nyingine tofauti na Simba na Yanga tunaonewa kweli kweli. Kwa sababu wao ya wawili wamejimilikisha, wanaamua wao wanachokifanya, wanachotaka wao.
Ndio maana hapa siku nyingine huwa tunakuja hapa mna sababu oh, Azamu ana kila kitu, lakini kwa nini Azamu hawachukui kombe?
Sisi timu nyingine tunaonewa sana.
Tunakujaga hapo unajua kwenye namba 10.
Na ni nadra sana kwa mwenendo huu kuona timu tofauti na Simba na Yanga akichukua ubingwa.
Lakini faida ambazo Simba na Yanga wanazipata kwenye mpira wetu, hizo faida Azam hawezi kuzipata.
Ni kubwa kuliko timu nyingine. Ni mtihani kweli kweli. Tumefika wakati sasa tutumie kanuni kwa sababu ndio mwongozo, na hizi kanuni zinapitishwa na timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu, zifuatwe kwa timu zote. Wanasema msumeno unakata wapi? Kote kote.
Yes.
Nyuma na ni sheria ni kama msumeno, inakata kote kote, mbele na nyuma.
Mbele na nyuma ya.
Shughuli imekaa vizuri kabisa. Tunaifunga hivyo Kick Off One, tunaangalia hili sakata la kuahirishwa kwa mchezo kati ya Young Africans dhidi ya mnyama Simba, ambapo bodi ya ligi wamezungumza, wamekiri kabisa kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, kwa maana kwamba hizi timu wamezifuga wao wenyewe. Kwa hiki ambacho kinatokea ni kutokana na matokeo ya sababu ambazo wameziweka. Wamewafuga wenyewe. Kwa hiyo consequence ndio hii.
Na mwangalie mzee wewe, angalia sura mwenyekiti Mguto.
Na mtoto akinyana nani huwezi kukata wakati anaongea,
Anakwambia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
ndivyo akuavyo.
Na kitu kingine tu ambacho pengine angesema lakini hakukisema, na hakuna lolote ambalo tunaweza tukafanya kuhusiana na hilo.
Umeongeza wewe sasa. Kick Off inafuata, endelea kuwa na